Baada ya kuendesha hamasa hapa na pale mjini Goma, wanamapinduzi wa AFC M23 wametembelea wanavijiji wilayani Masisi, Kivu Kaskazini, eneo zinazodhibitiwa na M23, eneo ambazo nyingi zilikuwa mikononi mwa wapiganaji wazalendo na jeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, ikiwa timu inayoongozwa naye Juvenal.
Juvenal, Camarade Juvenal ahaguruke nawe atwereka abashyitsi bazanye guturuka kuri province.
Tunashukuru sana. Jambo population ya Mpati. Jambo population ya Mpati. Basi basikie kabisa. Jambo kule. Asante, tunashukuru. Kwa majina ni Nshimiyimana Rukundo Juvenal. Tuko nasikizana kwa lugha mnasema Rukundo ni Kiswahili. Kwa majina ni Juvenal Nshimiyimana Rukundo, nikiwa kiongozi ya timu ya mobilisation ikitema province ya Nord Kivu, lakini sikukuja mimi mwenyewe, nimekuja na delegation kubwa. Wanaweza wote wasimame wawasalimie na mwapokee kwa vigelegele.
Piga mikono.
Asante. Unajua maendeleo ya kwanza ni barabara, na barabara tayari kuna societe XPR ambayo iko natumika mule barabara, na guverneur amesema hakika ifike hapa Mpati. Na ya pili, hatupendi wakamate muda mrefu. Ya pili ni kuhusu internet connection. Tunaanzia huko Kichanga kabisa, connection iko nzuri. Ni kwamba vita imeangusha minara ya mingi ya internet, na gavana amesema kwamba atajitahidi waretablir au wajenge upya hizo marezo, hizo maantene, kusudi mtoto wa Mpati aite ndugu yake mwenyiko Goma bila problem. Ile ilikuwa kuhusu maendeleo, shangilia sana. Ya pili ni usalama. Hakuna kado ya nguvu yenye AFC M23 inaweza wapatia kushinda kuwapatia usalama, na tayari hapa Mpati usalama unahakikishiwa, na amesema adui atamfukuza mbali sana kwenye kabisa utalala, hautasikia hata na risasi hata siku moja. Majeshi zetu zinazipanga kusudi wapatie usalama, na hiyo usalama ni droit yenu, haiko faveur. Muliishi kabisa hapa na mafosi hizo makatute, nisikia makatute muzagatute, mulikuwa najua mabariere zenyewe zilikuwa mwinjia, lakini hakuna tena bariere. Hiyo ni mahatua ambazo uongozi likamata kusudi wapatie usalama, mfanye biashara yenu bila problemu yoyote. Wale mabandia ambao walikuwa hapa, wale wa FDLR, Wazalendo, FARDC, hamutawaonaka tena mpaka Yesu atarudia, sababu sisi ni jamais kutoka, jamais kubanduka. Basi badanganye, basi batie.
Tumetembelea hapa Mpati sababu tulikuwa na ujumbe wa kuu viongozi wa jimbo la Nord Kivu la kupatia population ya Mpati, sababu tunapenda raia wetu. Population ya Mpati ni population ambayo ilipitia magumu sana, sababu hapa Mpati ilikuwa bastion ya FDLR, Wazalendo hata FARDC waliwatesa sana, lakini tumewakomboa tayari, na ilikuwa inabidi tuongee nao, tuwapongeze na tujadiliane nao, tujue quel degré tunaweza kupatia usalama. Tumeletea ujumbe wa maendeleo, ujumbe wa amani na kuishi kwa umoja. Huku kuna usalama, tumefika na wakuu viongozi, nyinyi wenyewe mnaona tumekuja kabisa, adui iko mbali sana, plus de 200 km, Hapa kuna amani, watu wanalala, hata population imeshuhudia kwamba wana amani sana.
Sasa.
Chago Telesphore.
Hapa ni wapi na mnaishi namna gani?
Hapa ni Mpati, tulikuwa tunagandamizwa na FDLR. Mwa hii masiku M23 ikifika, FDLR zilisongea mpaka mungambo za Hembe, njo kwenye walikuwa na mwa hii masiku mpaka M23 ingali inawafuatilia tu kule, tunasikia masasi na tuko huku, lakini huku tunalala tu salama.
Unajua, mpasha habari, kukamata kijana kwa kinguvu hatafanya kijeshi na roho moja. Ndio maana sisi tulikamata ita vijana wakuje, ni kwa hiari yao,
Ukiangalia utofauti tangu wazalendo walikuwa hapa na tangu M23 imefika hapa, utofauti uko wapi?
Tofauti FDLR na bale Banyatura wakati walikuwa hapa, walikuwa wanalipisha mavitansi mingi kila mtu kama nalima anatumikia wale tu ni nani mavitansi ya leta, lakini M23 kwa mwai masiku hakuna kitu chenye wanalipisha na mabariere waishatosha manjia, watu wanatembea tu kwa usalama.
wakuwe naoneza umri 18 kupanda, 18 kupanda. Watu wanakuja wao wenyewe, tunawaita wakuje kwa wao wenyewe, sababu akipita wamemforce hatapiga kazi vizuri. Tunawaleta kwa hiari yao. Vijana kama wavulana wanajiunga na ife, ni karibu sana. Asante.
Jina lako tena?
Serushago Telesphore.
Mzee, na wewe hapa naona unashangaa, unashangaa nini? Unashangaa nini?
Mimi sishangai, niko naona vizuri kama mlifika kutu.
Niambie mlikuwa mnaishi namna gani na leo mnaishi namna gani?
Sie tulikuwa tunaishi muhali mbaya ya wazalendo na wale wa FDLR, lakini saa hii tunaishi mzuri, walishakimbia.
Mshaanza enda lima na kufuga?
Ndio.
Ni nini kilipitikanaka hapa?
Hapa ni vita tu ya wale wazalendo walikuwa wanagombana, lakini ilishaisha, tuko salama hapa.
Mnahitaji tena wazalendo warudie hapa? Mnahitaji tena FDLR irudie hapa tena? Mnahitaji tena FARDC irudie hapa tena? Kome mnavisema vile, na nyie mnashurutishwa kufanya kazi. Sisi kwa chama AFC M23 kutufasilite kazi, tunasema mtupatie habari na sisi tuwapatie nini? Usalama.
Awamu ya kwanza ikianzia Mpeti wilayani Masisi, ambako kiongozi wa wilaya hii amezungumza na wakazi.
Kiongozi mzima, mzazi wa wazazi, mzazi wa watoto, anayekamata silaha na kuleta napatia raia ambaye akufunzwa, anampatia, hampatii chakula, hampatii marisasi, yeye anamwambia nenda upigane, na anamruhusu tia barieri hapa hapa hapa, ujitafutie pesa kwenye raia. Yule ndiye kiongozi mbaya, ndiye analetea shida Wakongomani, na ndiyo maana uongozi wa chama ulikubali kupana msamaha kwa watoto wote wazalendo. Nimwakomera amashyi ubuyobozi bw'icyama. Bwababariye abazalendo bose, bwababariye aba FARDC bose, bwababariye abapolisi bose, bwababariye ANR zose, bwababariye abakoraga mu maserivisi yose muri leta, baze bubaka igihugu. Intego ya M23 ni ukubaka, ntago harimo gusenya, ntago harimo kubabazanya. Kuva aho M23 igera aha ngaha, hari bariyeri ziri aha mu muhanda, hari izihari. Njye ndagira ngo twiganire n'abanyamakuru babifate, kuko si mwebwe mwenyine tubwira, n'abari i Burayi barumva, n'abari Kinshasa barumva, n'abari yo hirya za Kisangani, Walikale wako wanasikia. Kuko barriere ambazo ziko hapa kutoka hapa mpaka Goma ziko. Kuko mateso mengine ambayo mnapata hapa mnjia, kuko mateso ambayo mnapata hapa ndani ya mijini yenu. Sisi uongozi wetu tunahitaji raia wetu akuwe raia wa kuishi, sio raia wa kufa, sio raia wa kuteswa. Mnanisikia? Sisi tuko wazazi wa kulinda raia wetu, sababu na sisi tunazaliwa hapa ndani. Wewe ndabizi nje mvugana nao, wanakuwa wanaoga sababu ya matendo ambayo walitenda hapa. Walipiga watu, waliua watu, walibaka wanawake, walifunga watu, walikula mali za watu, wakaogopa kuja sababu ya matendo ambayo walitenda. Mnanisikia? Mwambie atakayerudia kutenda tena matendo na tena msamaha ulishatolewa, yule ndio ataadhibiwa. Lakini anayeacha na kuja anajiripoti, tunampokea na tunajenga nchi kwa ujumla. Na Biblia inasema kuwa Sisi sote tuko watenda dhambi. Nani ambaye hatendi dhambi?
No.
Na wale walishasamehewa. Kuko mtu ambaye hasamehewa na Mungu? Wote walishasamehewa.
Majina yangu naitwa Ndizeye Rutebuka Emmanuel, administrateur wa territoire ya Masisi. Hapa tuko sehemu wanaita Mpati, ni eneo moja ya territoire ya Masisi. Hapa tuko kwenye mugini wa Mpati.
Kwa nini umekuja hapa ujumbe wote?
Naona hapa watoto wa Mpati waliteseka sana. Hii sehemu ni sehemu ambapo ilikuwa miaka na mingi mingi, miaka karibu 30 hapa kuko wa FDLR na wazalendo wengi sana, kama jinsi mmesikia wanaoitwa Jamari kwa nadhibiti hapa, alitesa raia wa hapa. Na hapa kuko kambi ambayo ya watu ambao walikuwa wanatoka sehemu wanaita Bibwe, waliokimbizwa kutoka kule wakakimbilia hapa. Sisi tunafika hapa kusudi turudishe raia wetu kwenye ile mwanga mzuri, sababu tulishapakomboa.
Na eneo hizi wakati vijana hao wanatoka katika vikundi ya wazalendo wanakuja, wewe kama administrateur unatumikisha strategie gani ama mbinu gani kusudi waweze kutoka porini na wakuje kujiunga na AFC?
Kila siku tunatoa ujumbe, mikutano mingi na kuongelesha raia wote na viongozi wa hizi sehemu. Hata leo asubuhi nilikuwa naongea na viongozi wote wa notable, wa pasteri, walimu, waganga na wanaosimamia wafugaji, walimaji. Ile message tukizipana zinafika kule kwa adui, sababu wale wote ni watoto wetu, ni watoto wanaozaliwa hapa, na viongozi wanawafahamia vizuri, wanapana message kule, kisha watu wanakuja.
Ndio unasema kwa nini? Nasikia unasema mnatoa msamaha kwa wazalendo na watu wengine. Ulikuwa unasema nini?
Ile ni kawaida ya chama, sio leo. Msamaha ulitolewa hata mbele tangu tutoke kwenye ile mlima wa Sabinyo, walishasamehewa hao wazalendo, lakini huko wakati haya yote yatabadilika, msamaha uishe, sababu kuzidi kuona raia wetu wanaibwa, wanauawa, wanawabeba kule mpori haionekani mzuri kwa chama, na tena tuko na uwezo wa kuwafuata. Yule ambaye hapendi kuja anapigwa na tunamfukuza mbali. Sasa ndio maana msamaha ulishatolewa. Watu hawa ni watoto wa Kongo, ni ndugu zetu, ni watoto wetu, tunawaita waje. Uzalendo sio kusema kuwa sisi tunaangalia mbali, ni uongozi mbaya ambao uliwaingiza kwenye ile vitendo ya ugaidi, kuua, kuiba. Ni uongozi mbaya, uongozi wa Tshisekedi ndio ulisababisha hao wazalendo wasuguane, waingie kwenye ile kikundi ya kuiba. Nasema ni kikundi ya kuiba, sio kikundi ya jeshi. Tunatoa watoto wetu watoke kule waje.
Na FDLR?
FDLR ni Wanyarwanda, walitoka kule kwao, walishaharibu nchi yao, waliua Wanyarwanda wengi na wao wakakimbilia hapa Kongo. Mimi naweza kuambia mateso ambao watu wa Mpati walipata na hii Masisi karibu ya yote, FDLR ilikuwa inalipisha tax. Ni kusema FDLR ilikuwa ilishadhibiti Masisi yote. Ilikuwa inalipisha maempo, kila mtu analipa huko mabarieri za FDLR, mashamba wanakulipisha mshamba, wanakulipisha ng'ombe yako, mimea ambayo inatosha mshamba wanakulipisha. Kusema FDLR zililetea shida Wakongomani sana. FDLR sisi tunahitaji FDLR na wao wakuje tuwavukishe, tuwapeleke kwao, waende kwao wamalizane na nchi yao.
Eneo ambalo lilishuhudia makundi mengi yenye silaha.
Sisi maisha yetu hapa tunaishi mzuri, kwani mbele tulikuwa naishi mubaya kwa ajili tulikuwa nalima mazao ya mashamba wanakula, hata mafugo yetu wanakula, tena kututesa, wanakupiga na watu wanakufa bila sababu. Na hivi leo siku ya ukombozi wa M23 tunalala salama. Kwenye kuna shida ni wakimbizi, tunatoka Embe wote tunajiunga hapa kwa ajili ya vita hiyo ya kule Embe. Me FDLR zilikuwa kule, tumesikia kama zinafukuzwa, tunafurahishwa na kusikia kama wanatoka pale. Kwa bahati ya Mungu tutarejea kule kwenye miji yetu.
Katika mji wa Kirumbu, AFC M23 ikiomba wakazi kujenga amani na umoja kwa ajili ya usalama na maendeleo. Mumbere Lumumba Muisa ni msemaji wa Bahati Erasto Musanga, gavana wa Kivu Kaskazini, eneo linalodhibitiwa na AFC M23.
Kirumbu oye! Kirumbu oye! Kwa majina mimi ni Lumumba Kambere Muisa. Niko mzaliwa wa Butembo. Mshasikia Butembo? Ndio. Na niko porte-parole wa gouverneur wa Nord Kivu, Mheshimiwa Bahati Musanga Elaston. Tunatoka Goma, tunafika hapa na tunatumiwa na viongozi wa chama. Message particulier gouverneur kwenu ni kusema anawasalimia kwanza. Unapokea ile salamu. Gouverneur anawasalimia na anasema niwakumbushe kama macho yake yote iko hapa. Sawa? Anasema ya pili kama Kongo yetu itajengwa na watu gani? Na sisi wenyewe. Na tujenge hii Kongo yetu sisi wenyewe, inaomba tunakuwa na amani, si ndio? Na amani leo tuko nayo, si ndio? Manake tutajenga sasa hii Kongo. Si amani tuko nayo? Ndio. Na ile amani yao peke haitoshi. Inaomba tukue usi na upendo kati yetu. Upendo ni kusema nini? Upendo ni kusema ile mabitu ya ukabila iishe. Hakuna Muhunde, hakuna Muhutu, hakuna Mutusi, hakuna Munande, hakuna Munyanga, hakuna Muluba, hakuna Mukongo. Sisi wote tuko wa Kongomani. Sawa? Amani tuko nayo na upendo tutakuwa nayo, tutajenga Kongo yetu na itakuwa avie kushinda na nchi zingine za dunia. Sawa? Asante sana.
Mchape makofi sana. Asante, tunashukuru.
Baada ya Mpeti na Kirumbu, ujumbe ulijielekeza Kibarizo ambako maelfu ya wakazi walifurika wakiwemo wanafunzi na kuhutubiwa na kiongozi wa wilaya ya Masisi.
Abakobwa murahari? Abadamu murahari? Muzajyana? M23 oye! Aho neza. Habari yenu? Mko wazima? Watoto mjambo? Mimi napenda kusikia masauti za watoto peke yao. Sawa? Ndio. Sababu mimi napenda watoto sana. Watoto mjambo? Watoto mjambo? Administrateur wa territoire ya Masisi anawapenda sana. Nasikia? Ndio. Nipigia makofi. Nimesema makofi za watoto. Watoto, hamwezi nipigia makofi? Asante sana watoto wangu. Wamama hamjambo? Nisiko nasikia sauti za wanaume. Wanaume na nyie mko wanawake. Wamama hamjambo? Nahitaji sauti za wanawake. Wamama hamjambo? Wamama ndio wanatuzaa, wamama tunawapenda sana. Wamama ni nguvu za nchi. Wamama kwetu tunawatia mbele, sio saa wale viongozi wa mbele, sawa? Wamama tunawapenda sana. Wamama nahitaji makofi yenu. Wababa hamjambo? Wazee wangu hamjambo? Wazee wangu hamjambo? Murakomeye? Murakomeye cyane. Aha. Abagabo bo ni ibisanzwe.
Cyane rwose.
Abagabo urabizi ni inshuti z'abagabo bagenzi babo. Si byo se? Hari umugabo ujya gusaba undi urukundo? Oya, abagabo dusanzwe dukundana. Rero nge nitwa Ndizeye Rutebuka Emmanuel. Nimuvuga nkavuga ntabwo turi bwumvikane, ndabona ibyuma batarabikora neza. Ariko cya ki megafone kiri. Nge nitwa Ndizeye Rutebuka Emmanuel, ndi administrateur wa territoire ya Masisi. Basi ntabwo munanyakira aha ngaha.
Munyakiza amashyi, abagabo bajya banasengerera abandi, uwumva yaza kunjyana ku ruhande arabyemerewe, kajya kungurira agafanta. Murabikora? Guverineri wacu, ntabwo bizongera kubaho. Dukeneye yuko nta modoka izongera kurara mu nzira ngo kubera umuhanda. M23 yageze hano Ikibarizo ryari? Yahageze mu wuhe mwaka? Mu kwezi kwa kangahe? Hano Ikibarizo nzi ko M23 kuva yahagera hatara ni nk'umwaka n'igice. Mu mwaka n'igice mugize umuhanda, ariko Tshisekedi umaze manda ze ebyiri yigeze abaha umuhanda? Mu mwaka n'igice muri mu ntambara mubonye umuhanda. Ibyo bintu byigeze bibaho kuri leta ya Tshisekedi? Wowe wenda yibutse no kubaka n'ishuri ry'abana. Rero dukeneye amajyambere, nyuma ya barabara na vingine vitafuata, ikuwe mahopitali, kuwe ma centre de sante, ikuwe masomo za watoto, kila kitu tutafuatilia na tutaweza kwa uwezo wetu ambao hatuwezi sema kuwa ni uwezo mdogo. Uwezo uko sababu uwezo unatoka ndani ya mtu. Unanisikia? Uwezo sio kusema kuwa ni pesa. Hakuna watu ambao wanakosa pesa, lakini wanakosa uwezo wa ndani ya moyo. M23 wewe, uwezo ambao chama iko nayo ni uwezo wa ndani. Uwezo kiongozi wetu ambao anatumikisha ni uwezo wa ndani. Na ile uwezo yeye haangalii kama hapa kunaishi kabila fulani. M23 wewe, ile mambo ya ukabila ilishaisha. Mungali na ile makabila kwenu. Nani Muhutu afanye hivi? Mama yake na mama, kumbe wangali. Nani Mtusi afanye hivi tumuone? M23 wewe, ile mambo ya kusema kuwa Muhutu, kuwa Mtusi, kuwa Muhunde, kuwa Munyanga, Mutembo, nini na nini na nini na nini, ile ilituletea shida, ililetea watoto wa Kongo shida. Hapa ndani ya nchi kwenyewe kulikuwa makambi na makambi. Hapa hakukuwa kambi, kulikuwa kambi. Basi mtu anakimbia ndani ya nchi yake, anakimbilia ndani ya nchi. Zile kambi ni za nini? Zile ni kambi ambazo zililetwa kutokana na uongozi mbaya ambao ulikuwa unatia mbele mambo ya ukabila. Na wengine ambao walitoka hapa, kuko wengine walitoka hapa wakakimbilia kwenye nchi za nje. Mtu anabeba sijui ni mkeka, sijui niseme nini, godoro hakuna, anatembea nayo na watoto tano, anavuta mbuzi, anaacha kwake, sababu ya makabila ambayo tulitia mbele. Sisi kwetu hatuhitaji tena kutia mbele ukabila, sababu ukabila ndio shida yetu, ndio shida ya Wakongomani. Na kuko wengine ambao wanasapoti tukuwe na zile makabila, sababu wanapata faida kwa makabila. M23, mzazi wetu ambaye alikuwa anastahili kuwa mzazi alituonyesha kuwa yeye hakutuzaa. Tshisekedi hakuzaa mtu ambaye hakuzaa Mkongomani. Kazi zake zinamuonyesha kuwa sio mzazi. Mzazi mzima hawezi kamata silaha azilete kuzitosha Ulaya, sababu Kongo hawatengenezi silaha. Silaha zinatoka Ulaya, anazileta anazifikisha hapa hapa Kibarizo, anazirushia watoto wa Kibarizo na wapatia silaha. Kushindwa kuwapatia kazi, anawapatia silaha.
Eneo hili kukiwa ukarabati wa barabara kwa ajili ya wanavijiji, haswa wakulima wa vijiji ambavyo kwa muda mrefu wamekuwa wakipitia hali ya vita.